Bima Pub, urahisi wa maisha.
Blinken alisema Marekani itawapatia silaha za kuzuia silaha nyingine pamoja na kuisaidia kuboresha mfumo wake wa Israel wa Iron Dome pamoja na vifaa vingine vya ulinzi.
First shipments of U.S. military support have already
Shehena nne za misaada ya kijeshi kutoka Marekani tayari zimewasili Israel na nyingine ziko njiani. Wakati mahitaji ya ulinzi ya Israel yanabadilika, tutafanya kazi na bunge kuhakikisha kwamba yanatekelezwa. Naweza kukueleza kuna idadi kubwa sana ya uungaji mkono wa wote katika bunge letu kwa usalama wa Israel.
Mwanzoni mwa mkutano huo wa waandishi wa habari, Blinken alisema kuwa amefika mbele ya wanahabari sio tu kama waziri wa mambo ya nje wa Marekani, lakini pia kama Myahudi, wakati akikumbuka historia ya familia yake iliyonusurika na Holocaust.
I come before you not only as the United States Secretary of State, but also as a Jew. My grandfather, fled Pogroms in Russia. My stepfather,
Nimefika mbele yenu sio tu kama waziri wa mambo ya nje wa Marekani, lakini pia kama Myahudi. Babu yangu Maurice Blinken alikimbia vurugu zilizokuwepo Russia. Baba yangu wa kambo Samuel Pisar alinusurika katika kambi aliyowekwa Auschwitz, Dachau, Majdanek. Kwa hiyo waziri mkuu, naelewa binafsi kiwango cha vitisho vilivyofanywa na Hamas kuua Wayahudi wengi wa Israeli. Kwa kweli hii ni kwa Wayahudi wote kote kwingineko ulimwenguni.
for Jews everywhere.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kwamba majeshi ya ustaarabu yatashinda huku kukiwa na mapigano na kulipiza kisasi kwa shambulizi baya sana la mwishoni mwa wiki lililofanywa na wanamgambo wa Hamas.
There will be many difficult days ahead.
Kutakuwa na siku nyingi ngumu mbele yetu, lakini sina shaka kwamba majeshi yetu ya kistaarabu yatashinda.
But I have no doubt that the forces of civilization will win.
Na kwa sababu hiyo ni kweli, kwa vile tunaelewa nini hasa ni kipaumbele chetu cha kwanza katika ushindi.
And the reason that's true is because we understand what is the first prerequisite of victory.
Ni kama vile ulivyosema muda mfupi uliopita katika mkutano wetu, maadili ya uwazi.
Just said in our moral clarity.
Huu ni wakati mahususi, wakati maalum ambao lazima tusimame kidete, tukijivuna na kuungana dhidi ya adui.
This is a time, a particular, a special time that we must stand tall, proud, and united.
Blinken pia atajaribu kusaidia kufikia mwafaka wa kuachiliwa kwa watu waliotekwa na Hamas, baadhi yao ni Wamarekani, na kuendeleza mazungumzo kati ya Waisrael na Wamisri katika kutoa njia salama ya kupita kwa raia wa Gaza kutoka nje ya eneo hilo kabla uwezekano wa uvamizi wa ardhi ya Israel. Baada ya Israel, Blinken ataelekea Jordan ambako atakutana na Mfalme Abdullah na Rais wa mamlaka wa Palestina Mahmoud Abbas. Ziara ya Blinken wakati Israel inafanya mashambulizi mazito sana ya mabomu katika historia ya miaka yake 75 ya mzozo na Wapalestina, ikiapa kuangamiza harakati za Hamas ambayo inatawala ukanda wa Gaza, ikiwa ni majibu kwa mashambulizi. Israel imeiweka Gaza katika hali ya kuizingira na kuzuia upelekaji wa chakula na mafuta katika eneo hilo lenye watu takriban milioni 2.3. Rais wa Marekani Joe Biden akiongea na viongozi wa jamii ya Kiyahudi hapa Washington Jumatano alisema upelekaji wa manuari za kivita na ndege karibu na Israel kuonekana kuwa ni ishara kwa Iran ambayo inaiunga mkono Hamas na harakati za Hezbollah nchini Lebanon. Tunaweka bayana kwa Wairan, muwe makini, alisema Biden. Khadija Riami, VOA, Washington.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene.
A aji vya nia
Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.